Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa jumla ya shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya ujenzi wa shule mbili za sekondari wilayani Rombo katika mkoa wa Kilimanjaro. Fedha hizo zimegawanyika katika shule mbili ambazo ni shule ya Amali Rombo ambayo imepokea bilioni 1.6 pamoja na bilioni 1.6 zilizopelekwa katika shule ya sekondari Holili ambayo ndiyo shule mama, ambapo shule ya kata ya Profesa Adolf Mkenda imejengwa katika tarafa ya Mengwe, kata ya Holili katika kijiji cha Holili Vijijini. Katika fedha za awamu ya kwanza, ujenzi umekamilika na majengo yameanza kufanya kazi ambayo ni madarasa 8 na ofisi 1, jengo la utawala 1, maabara 3 za fizikia, kemia na biolojia, maktaba 1, chumba cha tehama kimoja, kichomea taka, vyoo matundu 8 na tanki la maji. Katika upande wa fedha za awamu ya pili, majengo yanayoendelea na hatua za umaliziaji ni mabweni mawili, nyumba ya mwalimu 2 in 1, madarasa 4 na vyoo matundu 8. Wakati huo huo, serikali inayoongozwa na Rais Samia imetoa kiasi cha bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya na ya kisasa ya Amali Rombo Technical Secondary School ambayo inajengwa katika tarafa ya Mashati, kata ya Marangu Kitowo, katika kijiji cha Kitowo. Kwa sasa ujenzi upo katika hatua za mwisho za umaliziaji kwa madarasa 8 na ofisi 1, jengo la utawala 1, maabara 3 za fizikia, kemia na biolojia, nyumba ya mtumishi singo 1, maktaba 1, chumba cha tehama kimoja, vyoo matundu 8, kichomea taka, tanki la maji la ardhini ambalo linatumika kuhifadhia maji kwa kazi ya ujenzi, jengo la karakana ya magari, mabweni 4 yenye uwezo wa kulaza wanafunzi 80 kila moja na bwalo. Jimbo la Rombo mkoani Kilimanjaro linaongozwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda mbunge, ambaye pia ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia.
Na kubonyeza alama ya kengele. Asante.